Kuweka ruzuku ya mafuta na ruzuku ya mbolea. Mheshimiwa Spika, ili jambo watu hawalioni kwa sababu limepozwa na ruzuku ya Mheshimiwa Rais. Leo Mheshimiwa Rais kwa hali ilivyokuwa kipindi kile, asingeweka ruzuku ya mafuta, kila kitu kingekuwa juu. Lakini asingeweka ruzuku ya mbolea, sijui wakulima wetu wangelimaje. Nampongeza sana Rais. Tunaamini anawapenda Watanzania, anawafikiria na kuwahudumia. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, binafsi nimpongeze pia Waziri Mkuu kwa kazi kubwa anayoifanya. Amekuwa akizunguka nchi nzima kutatua matatizo ya Watanzania. Tunampongeza na tunamtakia afya njema, aendelee kufanya kazi yake. Tunapongeza pia waheshimiwa mawaziri kwa kazi nzuri wanaofanya. Mheshimiwa Spika, leo najikita tu kwenye swala zima la tumbaku. Mimi nimezaliwa Tabora na tumbaku ndio imenikuza kunifikisha hapa. Mheshimiwa Spika, tumbaku Tabora ilishuka kwa kiwango kikubwa. 2010, 2011 tulifikia tumbaku ikakataliwa kununuliwa mpaka tukaita makinikia. Tulikosa kabisa masoko. Kwa hiyo tumepambana sana, akiwepo Waziri Mkuu kutoka kwenye kabla ya 2010, 11 tulikuwa tunauza kilo milioni 120. Lakini hapo katikati tumbaku yetu ilishuka mpaka tukafikia kilo milioni 60. Lakini Mheshimiwa Spika, toka ameingia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu madarakani miaka miwili na kidogo, tumbaku yetu imepanda, sasa hivi tuna kilo milioni 130. Mheshimiwa Spika, nikikwambia kilo 130 ina maana naongelea dola 300. Dola milioni 3. Nikiongelea dola milioni 3 ina maana Tabora tunakwenda kupokea bilioni 7. Nikiuangalia mkoa wetu wa Tabora na zile bilioni 7 na maendeleo yatakavyopatikana. Nampongeza sana Rais, lakini nampongeza pia waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe kwa kazi kubwa aliyoifanya kuhusu swala zima la tumbaku. Baada ya kuweka wanunuzi pia wazawa wamesaidia sana kuhakikisha tumbaku yetu hainunuliwi. Zamani Mheshimiwa Spika, tulikuwa tunawekewa limit kwamba tulime kilo kadhaa tusiongeze kwa sababu hakuna wanunuzi. Sasa hivi ninavyokuambia, wanunuzi wako wanatafuta wakulima, wako wanawakonvinsi wakulima kwa kila aina ili waweze kulima tumbaku nyingi waweze kupata na wao kununua. Mheshimiwa Spika, Serengeti na Manyoni walikuwa wameacha kabisa kulima tumbaku kwa sababu wanunuzi walikataa kwenda kununua tumbaku kule. Lakini leo hii kwa kazi nzuri inayofanywa na rais wetu, wanunuzi wamerudi na wakwenda Serengeti kuanzisha na Manyoni. Kwa hiyo naamini mambo yatakuwa mazuri. Mheshimiwa Spika, tumetoka kuuza kilo dola 1.6 mpaka dola 2. Sasa hivi tunauza kwa dola 3. Na dola 3 kutakuwa na matabaka aina 7 ya kuuza kwa dola 3. Lakini pia tutauza kwa dola 2 tumbaku inayofuatia na kuna matabaka 17. Unaweza ukaona Mheshimiwa Spika, zao la tumbaku litaingiza fedha za dola kwenye nchi yetu kwa kiasi gani. Mheshimiwa Spika, nizidi kuipongeza serikali, lakini nipongeze makampuni binafsi yaliyojitokeza kununua. Leo hii Mheshimiwa Spika, kwa makampuni hayo kuwa mengi hasa ya wazawa.
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Hasa ya wazawa Mheshimiwa Spika, sasa hivi mnunuzi wa tumbaku
Taarifa inatoka
Taarifa.
akipeleka tumbaku yake sokoni analipwa na 10,000 ya kula. Jamani, taarifa mpaka Spika aseme, sio huyu.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika,
Munde, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Cherehani.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mzungumzaji. Kuwepo tu kwa Mheshimiwa Rais kama rais wa Tanzania, makampuni ya tumbaku L10F ambayo ni daraja la kwanza ilikuwa ni dola 2, lakini leo tunavyoongea ni dola 3.56. L1F ambayo ilikuwa ni dola 1.04, tunavyoongea leo ni dola 2.99. Lakini pia Mheshimiwa Spika, uzalishaji alivyosema mchangiaji, sasa tumetoka kwenye kilo moja wastani wa bei kwa nchi nzima dola 1.4, sasa ni dola 2, ambazo ni fedha nyingi sana kwa Watanzania.
Mheshimiwa Munde Tambwe Abdallah, napokea taarifa hiyo.
Mheshimiwa Spika, naipokea taarifa ya Mheshimiwa Cherehani na namshukuru sana. Lakini Mheshimiwa Spika, niendelee kuwashukuru makampuni binafsi. Fununu zilizopo sasa hivi, kampuni moja ya Mkwawa sasa hivi imenunua kilo milioni 45, lakini msimu ujao itanunua kilo milioni 80. Na Mheshimiwa Spika, kwenye ilani yetu ya uchaguzi Tunatakiwa kufikia 2025 tununue tumbaku kilo milioni 200, na kwa sasa hivi tuna kilo 130. Tunaamini ifikapo 2025 tutavuka lengo ambalo limeandikwa kwenye ilani yetu ya uchaguzi. Nawapongeza sana viongozi wetu kwa kuhakikisha zao letu linakwenda vizuri na tuna imani kubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niombe sasa serikali kupitia Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Spika, wakulima wetu wa tumbaku hawakuwahi kupata mbolea ya ruzuku. Walau walinunua mbolea imeandikwa ruzuku, lakini waliuziwa kwa bei bila ya ruzuku. Niombe serikali kupitia Wizara ya Kilimo waangalie mauzo ya mara ya pili, wawarudishie fedha zao wakulima wa tumbaku na wao waweze kunufaika na keki ya nchi hii iliyotolewa na Rais Samia Suluhu, waweze kufurahia jambo lao na wao waweze kuwa mpata mbolea ya ruzuku, kwa sababu hawakupata mbolea ya ruzuku ya tumbaku wala ya mahindi kwa sababu tu ni wakulima wa tumbaku. Tunaiomba sana serikali watakapokuja kuenda hapo hapa watuambie kwamba wako tayari kuwarudishia wakulima pesa zao. Mheshimiwa Spika, ombi la pili, tunaomba serikali iwaongezee uwezo wanunuzi wa tumbaku, hasa wanunuzi wazawa, ili wakulima wetu waweze kuuza tumbaku kwa ushindani mkubwa uliopo sasa hivi na uzidi kuendelea. Mheshimiwa Spika, nimwombe Mheshimiwa Waziri wa Kilimo aingilie kati mchakato wa pembejeo za kilimo zifike kwa wakati. Mheshimiwa Spika, pembejeo za kilimo ikiwepo mbolea safari hii imechelewa kuwafikia wakulima. Naamini jambo hili la ruzuku ndio tumelianza kipindi hiki kwa msimu wa kwanza. Kwa hiyo tunaamini changamoto ndogo ndogo lazima zijitokeze. Ninaamini wamezijua, wamezielewa, na ninaamini kipindi hiki cha msimu huu watatuletea ruzuku kwa wakati na pembejeo zote kwa wakati ili wakulima wetu waendelee kulima vizuri. Mheshimiwa Spika, fununu zilizopo, kuna kiwanda kinatakiwa kujengwa cha sigara Morogoro. Mheshimiwa Spika, kitu kinauma sana. Tumbaku 60% inalimwa mkoa wa Tabora. Viwanda vyote vya kuchakata tumbaku viko Morogoro. Ni muombe Mheshimiwa Waziri, na yeye pia ametoka Tabora, asikubali kiwanda cha sigara kijengwe Morogoro. Tunaomba kiwanda cha sigara kijengwe Tabora ili na sisi watoto wetu wapate ajira, zile jasho wanazotoa wazazi wao za tumbaku na wenyewe waweze kuajirika. Namuomba sana Mheshimiwa Waziri aje atupe ahadi hapa kwamba kiwanda hicho kitajengwa Tabora na sio Morogoro. Mheshimiwa Spika, inauma sana. Tumbaku zote tunazolima, viwanda vyote viko Morogoro. Hata sipati kusema kwa nini. Zamani walikuwa wanasema umeme, sasa hivi tuna umeme wa kutosha. Walikuwa wanasema maji, sasa hivi tuna maji ya kutosha. Sijui Mheshimiwa Waziri atakuja kutuambia kitu gani ili tuweze kumuelewa. Mheshimiwa Spika, niende kwenye miundombinu. Mheshimiwa, tuna barabara zetu kubwa za kimkoa. Tunaiomba serikali itufanyie barabara hizi ambazo zimeandikwa kwenye ilani zaidi ya mara tatu bila matengenezo. Tuna barabara ya Kahama Kaliua Mpanda, hii imekuwa kwenye ilani sasa zaidi ya mara mbili mara tatu haijatekelezwa. Tuna Ipole Rungwa ambayo Mheshimiwa Spika, na wewe barabara hii ikijengwa na utanufaika kwa maana ya biashara za Mbeya na Tabora. Mheshimiwa Spika, tunaomba barabara ya Tabora Ulyankulu, tunaomba barabara ya Puge Ndala na Ziba. Tunaomba sana serikali itakapokuja kwenye bajeti yake ituambie nini hatima ya barabara hizi ambazo mmetuahidi mara kadhaa kwenye ilani ya uchaguzi lakini bado hazijatekelezeka.